Nipo naye kijana hapa ambaye anashiriki moja kwa moja katika kanisa ambalo limeweza kuandaa uzinduzi kupitia kwaya yao. Kaka, mambo vipi?
Salama.
Habari za majukumu?
Na tunamshukuru Mungu tuko poa kabisa.
Asante. Mimi nakupongeza sana katika jitihada zako hadi kufikia siku ya leo.
Ndiyo, asante sana.
Labda katika kufikia hii sekta ya leo unacheza upande gani?
Mimi kwa sasa hivi mimi nimesimamia sehemu ya ukongoaji wa fedha, mimi mwimbaji.
Okay.
Ya mimi mchezaji kivile tena, yani tuseme kiufupi mimi ni muumini wa kanisa hili sana.
Na labda tunaamini kwamba kama haya maandalizi yatakuwa ni bora yanasababishwa na watu kama nyie. Unadhani kwamba ni hatua zipi aidha ni mchakato gani mnaotengeneza kwa ajili ya kuboresha hayo maandalizi?
Ya kwa mchakato ambao sisi tunautengeneza, tuseme tunafanya kitu kwa ambacho kinataka watu wajue kwamba wale watu bado wapo. Maana walikuwa wameshaanza sema watu wengi kwamba mbona muonekani siku hizi nini? Kwa hiyo tukasema hapana, acha tufanye kitu kwa sababu watu wajue kama tupo na tunazidi kutangaza neno la Mungu, na ndio maana tunafanya hivi.
Na ni mara ngapi mmeweza kukaa na waimbaji mkajaribu kushauriana?
Mara nyingi sana, siwezi nikahesabu na siwezi nikasema kiwango kwa sababu sina uhakika wa viwango ambavyo naweza nikasema, maana ni mara nyingi sana kifupi.
Mbinu zinatofautiana za kupata watu, lakini pia mbinu zinatofautiana za kupata fedha.
Yeah.
Ni labda tusaidie mbinu moja tu unayotumia kwa ajili ya kukusanya hizo fedha.
Kwa ajili ya kukusanya fedha, mimi niseme kwamba kwenye hii kazi ambayo tunafanya ni mojawapo ya mbinu ambayo inatusababisha tupate fedha.
Okay.
Yeah.
Wewe ukiwa ni muumini, ni kitu gani ambacho huwa kinakufurahisha Tumaini Choir inapokuwa ina perform?
Yeah. Ya, mimi kama muumini tena kama mwimbaji nasema kwamba nafurahi sana kwa kazi ambayo kwaya yangu inafanya, ina perform vizuri, inatoa sauti zake vizuri mpaka watu wanasema kweli pale kuna kitu, injili inaenda.
Ni mwimbaji gani ambaye hutakaji kusikia sauti yake stejini?
Wala wote nawapenda sana.
Na ni mwimbaji gani ambaye akituma lazima uweweseke?
Yaani kifupi niseme wote wanaotumaga kwenye kwaya hii wanafanyaga wakituma moyo wangu unafurahi sana, yani kifupi yani.
Kati ya viongozi wanaosimamia Tumaini Kwaya, ni yupi ambaye unadhani amesimama kama nguzo ya mafanikio ya Tumaini?
Wote.
Kama nani unamjua?
Yaani nikisema nitaje ni wengi, bora niseme wote ili uelewe kifupi.
Okay, sawa. Katika wale wadhamini ambao Tumaini Kwaya inawategemea, ni yupi ambaye hutaki kusikia hata skendo zake kwa sababu anaboa mara nyingi?
Yeyote anayesaidia huwezi ukataka kutokusikia skendo zake. Wote wanasaidia, nataka kusikia skendo zao.
Na zimebaki siku ngapi ili kufikia siku ya uzinduzi?
Kwa sasa tuseme kwamba zimebaki kama siku 3 hivi.
Okay. Kile ambacho hamkuweza kukifanikisha siku zilizopita, mna uhakika gani ndani ya siku hizi mbili zilizobaki mtafanya maandalizi kwa ajili ya kukamilisha?
Siku mbili. Yeah. Yeah. Nafikiri kama ni vizuri tumeshaandaa hapa, inatakiwa kujipumzisha ili hiyo siku yenyewe ya uzinduzi tufanye kitu chema zaidi.
Kuna watu hapa wako makini sana kusikia hizi skendo.
Yeah.
Unawaambia kitu gani?
Kaeni makini sana, tupo pamoja ndugu zanguni. Tunakuja na jambo letu. Sisi ni wale wale Tumaini Kwaya.
Basi mimi sisemi, asante.
Haya, asante sana.